Hello, naitwa Olivia. Mimi ni one among of the followers and subscriber wa Vivianatz. Nilipata nafasi ya kushiriki kwenye Tag Post Challenge, hivyo nikashinda na kupata fursa ya kuja kusukwa na dada Viviana with my all time beauty influencer. Nafurahi sana kupata fursa hii na kuwa miongoni mwa watu waliosukwa na dada Vivian. Karibuni sana.
Okay, nywele ambayo tunaenda kutumia leo tunatumia pisikali, lakini rangi ni tofauti na ile ambayo tulitumia mwanzo. Leo tunatumia pisikali namba 30 ambayo unaweza kuona ni rangi ya udongo udongo hivi, ina rangi yake ya brown au udongo udongo niseme, ni namba 30 ukitaka hii rangi. Na hii rangi anaweza akasuka mtu yoyote mwenye mweupe, mtu mweusi, haimchagui mtu. So cha kwanza naenda kukata mistari na tunaenda kusuka njia mbili tofauti leo, tunaenda kusuka tofauti kidogo na kuzungusha kichwa chake nitasuka ya crochet ya kibutu kimoja kimoja. Hapo katikati utaona jinsi ambavyo nitakavyosuka. So nasuka hivyo vibutu vidogo vidogo na kisha vibutu ni vyembamba, especially sana sana nywele zake za nyuma ni fupi kidogo. Kwa hiyo nasuka vyembamba kama hivyo. Unaweza kutumia gel yoyote ambayo inaweza kukufaa, zile gel za kusukia. Kwa hiyo nasuka hivyo vibutu. Baada ya hapo sasa nitaendelea na hatua inayofuata. So nitachukua hiyo rasta inakuwa na hicho kitundu kama ambavyo unakiona kihook. Then nitatumia sindano yangu ya crochet kuingiza hiyo rasta kwenye kibutu. Nitavuta kama hivyo, nitaivuta rasta. Kwa makini unapovuta rasta sehemu ambayo nywele imejibana kidogo, fanya taratibu ili usiweze kumkata mtu nywele zake. Ndicho ambacho mimi nakifanya. Baada ya hapo nitafunga crochet yangu, kibutu changu cha rasta namna hiyo. Kisha nitachukua hiyo sindano, but kwenye hii misuko ni membamba, kwa hiyo hii sindano ya crochet hii ambayo naitumia ni kubwa kidogo. Kwa hiyo nitatumia sindano ya crochet ambayo ni ndogo ili iweze kupenyeza katikati ya msuko wa rasta. Kwa hiyo natumia sindano yangu ndogo ya crochet. Hizi sindano zilikuwaga sana zinauzwa Kariakoo, hizi ndogo sasa zimeadimika. Hii ya kwangu ni ya muda mrefu sana. Pia huko mbele nitakuonyesha njia kama ambavyo kama utatumia sindano ya crochet kubwa jinsi ya kupitisha hiyo sindano yako kubwa katikati ya msuko. So nimeingiza katikati ya msuko na nimevuta ile nywele yake asilia katikati ya msuko ili tuweze kupata crochet ya moja moja. Mtanisamee sauti yangu somehow it's not perfect leo cause naumwa kifua. So hiyo sehemu ya nyuma yote nimefanya hiyo crochet ya moja moja. Kwa hiyo naendelea namna hiyo, namaliza hivyo hicho kibutu cha mstari wetu wa kwanza. Then tutaendelea na sehemu nyingine kama nilivyokuambia kuzunguka kichwa nitafanya kibutu cha I mean crochet ya kibutu kimoja kimoja, na huko katikati tutasuka njia tofauti. Lengo ni kufanya crochet zake zionekane more natural na sio aweze kubana mitindo mbalimbali. Asante sana kwa kuja sweetheart Olivia, thank you so much and hongera kwa kujishindia kusukwa. Naikaga challenge nyingi but wanao participate ni wachache. So kama umekosa challenge zilizopita, nyingine zinakuja huko mbeleni, msikose kushiriki. And then sometimes natoa zawadi watu hawaji kuchukua, so mnanivunja moyo na kuwa sitoi zawadi. So yeah. Kwa hiyo unaweza kuona vibutu huko nyuma vimekaa kama kimesukwa kibutu kimoja kimoja. Naendelea kukata mistari ili kuziandaa hizo nywele zinazoendelea. Nitasuka kwa kwingine, nitasuka vibutu vile vya kuunganisha, vibutu blalo kama ambavyo unakumbuka kwenye video zangu zilizopita. Nasuka kibutu na kiunganisha na kibutu kinachofuatia, kwa hiyo inakuwa kama vibutu lakini kama milazo, kama twende kilioni ya vibutu, but nasuka kutoka usawa mmoja wa sikio kwenda mwingine, then huko mbele nasuka kutoka mbele kwenda nyuma. So yeah. Kwa naendelea na hatua ya kusuka vibutu vyetu ili kuandaa nywele za ndani. So unaweza kuona hivyo vibutu tayari, so nitaviunganisha hivyo vibutu ili tuweze kupata kuunganisha ili kutoa hiyo mikia.
Kwa naiunganisha hiyo mikia kuisuka pamoja. Huku pembeni nilikuja baadaye nikaeka kibutu kimoja kimoja badala ya kufanya hiyo crochet ya kuunganisha upande huu pembeni na kusuka. Nilikuja baadaye nikazitoa, nikaeka kibutu kimoja kimoja cause niliona kwamba nikiunganisha itakuwa haileti ile effect ambayo nilikuwa naitaka. So but pia unaweza ukafanya hivi au ukafanya hiyo njia nyingine ya kibutu kimoja kimoja, inasaidia unapata kama nywele imesukwa moja moja. Kwa unaweza kuona nimesuka mpaka hapo, huko nimesuka kawaida. Kwa hizo za mbele nazo mstari wa mbele nimesuka kibutu kimoja kimoja, alafu kuanzia kibutu cha pili nimesuka vibutu mlalo, vile unasuka kibutu na kiunganisha na kibutu kingine na kibutu kingine kwenda nyuma. Kwa hapo mbele tumesuka hiyo ya moja moja kama nilivyofanya ule mstari wa kwanza wa nyuma. Kwa naendelea namna hiyo, naingiza sindano yangu katikati na nywele yake asilia katikati ya msuko wa rasta. So hizo za mbele zote nitafanya hivyo. Una take your time ili uweze kufanya kitu ambacho kiko sahihi. Ukiwa na haraka huwezi kufanya hii process, inabidi uwe mvumilivu, kwa sababu kumbuka nywele hiyo hivyo rasta ni nyembamba, sio zile nene, kwa hiyo sindano inakuwa ngumu kupita. Wakati wa kufumua unatafuta tu nywele yako asilia ilipo, unaanza kuichomoa kwanza nywele yako asilia ya kibutu cha nywele, then unakuja unatoa, una detach hiyo rasta yako ya crochet. Kwa ni rahisi sana. Kwa naendelea kufanya the same process ili tupate kibutu cha moja moja, na ukiangalia unaweza ukahisi rasta amesuka moja moja kuanzia chini, but ni crochet. So hiyo ndo effect ambayo tulikuwa tunaitaka. So namalizia ya mwisho and then tutakuwa tumemaliza. Nitafanya makeup yake, then tutaona mrembo alivyotokelezea. Na ukiwa unaingiza huo msuko katikati ya hiyo rasta, ukiona umeishia kati, unaendelea kuingiza sindano mpaka hiyo nywele yake asilia ipotee kabisa katikati ya huo msuko, inakuwa iko smooth, hamna nywele zinazoonekana. So mpaka hapo tumefikia mwisho wa hiki kipindi, and mrembo kapendeza, unaweza kaona amekuwa amedamsh kama hivyo. See you next time. Bye.